Kipindi Manara yuko Simba, sasa hivi ambaye ni mheshimiwa diwani, Simba tulikuwa mabingwa. Unajua kwa nini? Manara alikuwa anatumia muda mwingi sana kuongea na wachezaji kuliko mashabiki. Alikuwa anafanya hamasa ya wachezaji, anaenda kwenye dressing room, utamwona Manara yupo kwenye mazoezi ya wachezaji, anaongea na timu, anawahamasisha tukapambana. Na inshallah tulifanikiwa kuwa mabingwa. Lakini alivyoondoka tu Manara na ubingwa
Nehi.
Kaja mwanaume engineer pale akamwambia tulia. Nimsifie kwanza Engineer Hersi. Unajua engineer,
Na umesema rasmi kwamba wewe ndo chawa wake.
Kwani chawa si mtu ambaye unamuappreciate? Maana ya chawa Yaani ukisikia mtu anasema chawa wake, maana ni mtu ambaye unayemkubali.
Umeleta tafsiri yako sasa.
Ndio maana ya chawa. Engineer Hersi ni kiongozi ambaye anapigania alama tatu ya club. Engineer anapigania alama tatu. Engineer ni mfia timu. Engineer anaachaga kazi zake, anasafiri na timu. Mwanangu, kama mbeba mabegi au kama mfanya mazoezi au kama team manager au team kit manager, anatembea na timu. Yanga akiwa bingwa Diego, utalia na nani? Na waamuzi. Kwa sababu engineer labda yupo Kaitaba au engineer yupo CCM Kirumba juu, anaangalia game, anaangalia sehemu gani kwenye timu yangu kuna madhaifu. Half time anatuma message, jamani, naona kama namba 8 inalega lega, ongeeni naye bana, bosi huyo. Nani? Bosi. Bana, naona kama namba 6 haichezi vizuri, labda Duke Abuya. Duke, kuna message kutoka kwa bosi hapa, kaishuhudia.
Mchome Mapovu.
Naam.
Uhali gani ndugu yangu?
Bana, alhamdulillah, wahenga wanakuambia aibu utaona wewe.
Wahenga gani? Sio msemo wa wahenga bwana.
Wahenga wa kizazi kipya hicho. Kwambia aibu utaona wewe. Unajua kwenye maisha Diego, usitoe nafasi kubwa ya moyo wako kuumia, kwa sababu maisha ni mafupi na we live once. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kufurahi, furahi. Unajua mimi ndani ya misimu 4 mfululizo, msimu wa kwanza sikubeba kombe, Yanga alikuwa bingwa.
Ndio.
Nikaumia sana moyo. Msimu wa pili Yanga alikuwa bingwa, sikubeba kombe.
Ndio.
Msimu wa tatu Yanga alikuwa bingwa, sikubeba kombe. Moyo wangu sehemu ya maumivu ikajaa. Nikaona kwa nini nateseka? Nikaenda kuwaomba. Nashukuru msimu ule makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji, miongoni mwa viongozi bora kabisa kuwahi kutokea nchini kwetu katika mpira, akatoa go ahead Mchome aje abebe kombe. Na nashukuru nililibeba. Msimu huu president mwenyewe kanishika mkono. Unaona tangu sijabadili.
Unajua msimu uliopita kwenye paredi ulikuwepo.
Nilikuwepo of course, na I wish tawaomba tena msimu huu tena niwepo.
Kwa nini huwa unaomba?
Naomba. Naomba. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Wanadhani zile segment kwamba labda wenyewe viongozi wa Yanga ndo mimi naomba kwa sababu unaona kwa mfano jana. Jana pale getini alikuwa haruhusiwi kuingia mtu. Umeelewa? Ambaye si mhusika wa mule ndani baada ya Yanga kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kuna mazingira tuna force sisi kama mashabiki tukatengeneze rekodi zetu. Kwa hiyo niliforce. Na ukiangalia ile video mwanzoni kuna kama maongezi nilikuwa naongea na engineer. Watu wakawa hawajui naongea pale namuomba. Unaomba ukatangaza rekodi yako.
Mbona inaonekana mbona huwa inaonekana kwamba kuna ajenda unazisukuma na sio kwamba wewe unaomba bali ni maelekezo kutoka kwao wao wenyewe?
Hapana, hamna ajenda yoyote. Tena ngoja nitumie fursa hii kuongea na mashabiki zetu na wadau wa mpira kwamba hakuna ajenda yoyote ambayo Yanga wanaipanga, kwa sababu unajua Yanga wana watu wao.
Mchome unatumika.
Hapana. Yanga wana watu wao.
Unatumika Mchome.
Just imagine.
Katika watu wa Yanga wewe umo.
Kwamba mimi kuwa Yanga?
Si umesema Yanga wana watu wao.
Yanga
na katika watu wao Mchome umo bwana.
Ngoja nikwambie. Nakwambia Yanga wana watu wao kivipi? Yanga yupo Ally Kamwe. Yupo Privadinho. Yupo Godi Yanga. Yupo Keivo. Wale wote ni most powerful people on football. Wana uwezo wa kupusha ajenda za Yanga zikaenda. Umeelewa? Mimi mwanangu najipenyeza penyeza tu ndani yao. Tena mi nani? Mi nani? Mi shabiki mdogo sana.
Shabiki mdogo sana katika mpira wetu. Yaani shabiki naweza kusema mimi ni kachawa kadogo sana.
Na kwa kauli yako umesema kuanzia sasa we ni chawa.
President wa engineer. Unajua engineer bana, nilichofuatilia engineer hana chawa. Engineer Hersi hana chawa. Nimejaribu kugoogle kaona engineer ana chawa kweli hana. Unajua mwanangu, wewe nikwambie kitu kimoja. Yaani kuwa karibu na engineer kuna vitu vingi sana unajifunza. Unajua engineer ndo amekuja kubadili mpira wa Tanzania. Yaani yale masuala ya bingwa mara 4, si bingwa ikieneza mara 4 unamwachia mwenzio, engineer akabadilisha. Sasa hivi bingwa ni mtu mwenye uwezo.
Na kwa sasa mwenye uwezo ni nani?
Da Young Africans. Kwanza nitumie fursa hii kwa
sio timu yenye Libasse Gueye.
Hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ingekuwa ni fedheha ya mpira wa Tanzania kama Yanga angekosa ubingwa. Ingekuwa ni aibu.
Na ndio msimu ambao Chama Yanga imekuwa mbovu.
Hapana, Yanga sio mbovu. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Msimu wa mwaka jana Yanga alichukua ubingwa tofauti hizo zilikuwa alama 2 mechi ya mwisho, tukafungwa ikiwa alama 5. Msimu huu amechukua ubingwa tofauti alama 2. Umeelewa vizuri? Yanga sio kwamba Yanga ni mbovu. Umeelewa vizuri? Yanga sio mbaya, ni mbovu kwa kigezo gani? Yaani wewe unasema Yanga mbovu kwa kigezo gani? Ananiambia okay fine. Football is the numbers, si ndio? Twende kwenye namba. Tuseme labda Libasse Gueye. Umeelewa? Aya, Libasse Gueye ana goli ngapi?
Sasa katika msimu ambao tuseme Simba imeonekana kama ndo ilikuwa nafasi yao ya kulitoa kombe ni msimu huu.
Hapana, mimi kwangu nakataa. Msimu ambao Simba tulikuwa tuna nafasi ya kulitoa kombe ni msimu wa mwaka jana. Yaani sisi mwaka jana ndo tumewakabidhi Yanga ubingwa. Tumeenda pale kwenye game ya Simba na Yanga, dabi ya mwisho unaenda kuamua bingwa nani. Yanga iko kileleni kwa alama 2, yani kiasi kwamba Simba tukishinda ubingwa wetu. Ule ndio kwa msimu ambao Simba tuna nafasi ya kuwa mabingwa. Lakini huwezi amini tukawakabidhi ubingwa wenyewe. Haya, chukueni. Yanga wafanyaje? Tumepigwa game ya mwisho na waamuzi wa kutoka wapi? Wa Tanzania wale, sio kutoka nje. Kwa hiyo tuache kulalamika, yani tuache kulialia.
Okay. Sawa, bwana Mchome, mara zote huwa tunakutana kutamatisha msimu.
Yeah, of course.
Si ndio?
Yeah.
Na sasa hivi tumekutana pia kutamatisha msimu.
Yeah.
Binafsi katika mashabiki ambao wamenyooshewa vidole sana ni pamoja na wewe Mchome.
Yeah, nakubali.
Nikuulize swali la msingi sana.
Uliza. Mimi nimekuja leo kujibu maswali ya Watanzania.
Sawa.
Na wewe ndio mwakilishi wao.
Sawa.
Yeah.
Ninayoyauliza hapa nayauliza kwa niaba ya mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba, Yanga na vilabu vingine.
Yeah, of course.
Si ndio? Nimewahi kukutazama mara kadhaa ukiwa unalalamika kwamba semaji wa timu yako pendwa unaishabikia Simba Sports Club kwamba anakufungia vioo.
Yeah. Yeah, of course.
Uhakika wa hili limekaaje hasa?
Unajua msemaji bwana amekuwa na tabia moja. Yaani zile mara nyingi media anazofanya nazo huaga anawapigia simu anawazuia wasinioje. Na sio mimi, ni mashabiki tu wengi wale ambao wamenyoka. Yaani ambao wanasema kwamba white white black black. Unajua nikwambie kitu. Yaani ni msemaji mzuri sana. Lakini kuna vitu anakosea. Tuache mashabiki tutoe maoni yetu.
Kwenye eneo lake la usemaji
hatuhusiani na yeye. Yaani sisi hatumgusi. Wewe ni msemaji wa klabu, wewe ni mtoa ripoti, wewe ni mwajiriwa.
Kwenye eneo lake la usemaji unaona analitendea haki? Anavyoizungumzia klabu yako.
Somehow anajitahidi.
Unaweza ukamrank vipi kwa wasemaji Bongo hapa?
Anashika namba 3.
Wa kwanza akiwa nani?
Wa kwanza Ally Kamwe, wa pili Masanza, alafu wa tatu yeye. Yeah. By professional kabisa. Hata kimafanikio wa kwanza Ally Kamwe, wa pili Masanza, wa tatu yeye. Kimafanikio.
Yaani mafanikio yapi unayozungumzia wewe?
Msemaji, mafanikio sio ya hela. Mafanikio tunayomaanisha sisi, je, kwenye uajiriwa wako una mafanikio gani?
Msemaji hachezi mpira unajua.
No, msemaji ni sehemu muhimu, ile ni idara ya habari. Ile ni idara ya habari, ndio kiini cha timu, idara ya habari.
Sawa. Hapo kwa semaji ni wewe tu ama kuna wengine?
Wengi tu hawamkubali, wengi sana.
Unawafahamu? Yaani unawafahamu ambao mmefungiwa vioo unasema?
Mpaka sasa hivi tuko kama watu watano hivi.
Nani nani wengine?
Kuna Mchome amefungiwa, kuna Mzee Saidi, kuna Mwarabu wa Simba yule alisema Iliza kwa nini tunapewa used? Naye kaambiwa siojiwe. Kafungiwa kaka. Yaani mtu mpigania timu unaambiwa wewe usiongee. Msimpe time.
Umetaja watatu, kuna wengine?
Haya, kuna mwingine anaitwa Pacha Simba, wanne. Kama watano hivi.
Si hatari hiyo?
Sio kidogo, hatari kubwa, kwa sababu Watanzania wanataka wapate taarifa.
Amuoni kwamba mnachokifanya sio sawa, ndo maana klabu yenu wenyewe ndio viongozi wa klabu yenu ndio wanahusika kufungia.
Si hatufungiwi na viongozi. Ahmed Ally mimi sio kiongozi wangu.
Ahmed ni kiongozi.
Sio kiongozi wangu.
Ni kiongozi yule.
Mimi kwangu sio kiongozi.
Si ni meneja wa habari na mawasiliano.
yule ni Mwajiriwa pale,
ni kiongozi ndani ya Simba.
Hapana, sio kiongozi. Mimi kwangu sio kiongozi.
Huo viongozi unawatambua ni kina nani?
Ni Murtaza Mangungu. Wajumbe wa bodi, wale ndio viongozi.
Kwa Ahmed
ni mwajiriwa. Ahmed Ally mwajiriwa kama walivyoajiriwa wengine. Hey, na bro, ngoja nikwambie kitu. Mimi Mchome Mapovu naongea leo kwa mara nyingine. Ahmed Ally hadi anaondoka Simba hawezi kutoa ubingwa wa ligi kuu.
Kwani ataondoka lini?
Nimesikia sikia kuna uwezekano wakamnyoa muda wote.
Hizo taarifa unajua zipo tangu anaingia Simba.
Hapana, lakini Msimu unaona ziko serious.
na hatuoni utekelezaji wake.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, zile yeye anafanya kazi idara ya habari. Maana na kuna taarifa nyingi za Simba zinavunja vunja. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuulizwa lazima awe yeye idara ya habari.
Lakini yeye sio peke yake ambaye anaweza anapigisha shoti.
idara ya habari Maana kwamba yeye ndio kiongozi wa idara ya habari.
Sawa.
Kwa hiyo ikitokea
eneo lake analitendea haki.
Taarifa ya Simba lazima ujue kwanza yeye. Bana vipi? Kwa sababu
na inawezekana hiyo taarifa ikiwa imetoka nje bila kufika kwa.
Basi ndio maana ameendelea kuwepo hadi sasa hivi. Lakini mimi mwenyewe I wish hamna taarifa itakayonifurahisha kama Ahmed Ally kuondoka Simba.
Kabisa.
Wallahi nitafurahi. Tena siku hiyo natoa nadhiri nitakula hata ugali chini. Chukua ugali chini, naweka ugali chini natoweza na mchanga na kula siku Ahmed Ally atakaondoka.
Una roho ngumu sana.
Sana, simpendi mimi lakini.
Kabisa.
Wallahi hayupo.
Yaani Mchome, hiyo tuite ni chuki au?
Yaani ni miongoni mwa watu wanaopelekea Simba tusiwe bingwa.
Anahusika vipi? Nimekueleza kwamba msemaji yeye hachezi mpira.
Ngoja nikwambie, Nakupa mfano. Kipindi Manara yuko Simba, sasa hivi ambaye ni mheshimiwa diwani. Simba tulikuwa mabingwa. Unajua kwa nini? Manara alikuwa anatumia muda mwingi sana kuongea na wachezaji kuliko mashabiki. Alikuwa anafanya hamasa ya wachezaji, anaenda kwenye dressing room, utamwona Manara yupo kwenye mazoezi ya wachezaji, anaongea na timu, anawahamasisha tukapambana. Na inshallah tulifanikiwa kuwa mabingwa. Lakini alivyoondoka tu Manara na ubingwa
nehi,
kaja mwanaume engineer pale akamwambia tulia. Unajua wewe nikwambie kitu. Nimsifie kwanza Engineer Hersi. Unajua engineer,
na umesema rasmi kwamba wewe ndo chawa wake.
Kwani chawa si mtu ambaye unamuappreciate? Maana ya chawa Yaani ukisikia mtu anasema chawa wake, maana ni mtu ambaye unayemkubali.
umeleta tafsiri yako sasa.
Ndio maana ya chawa. Engineer Hersi ni kiongozi ambaye anapigania alama tatu ya club. Unajua Diego, kwa mfano, tunafanya hapa interview Salamba kakaa hapo. Yaani kuna venye userious unakuwa nao kwamba tayari bosi ananitazama. Umeelewa? Kwa hiyo engineer anapigania alama tatu. Engineer ni mfia timu. Engineer anaachaga kazi zake, anasafiri na timu. Mwanangu, kama mbeba mabegi au kama mfanya mazoezi au kama team manager au team kit manager, anatembea na timu.
Timu iende, unaweza kushangaa kuna ratiba, unashangaa timu iko Ruangwa, wiki ijayo iko Dodoma, wiki ijayo iko Mwanza. Engineer anaacha shughuli zake, anasafiri na timu. Umeelewa vizuri? Pale anaenda kutafuta alama
tatu.
Zile alama tatu anazozikusanya ndo zinapelekea Yanga kuwa bingwa. Yanga akiwa bingwa, Diego, utalia na nani? Na waamuzi. Kwa sababu engineer labda yupo Kaitaba au engineer yupo CCM Kirumba juu, anaangalia game, anaangalia sehemu gani kwenye timu yangu kuna madhaifu. Half time anatuma message, jamani, naona kama namba 8 inalega lega, ongeeni naye bana, bosi huyo. Nani? Bosi. Bana, naona kama namba 6 haichezi vizuri, labda Duke Abuya. Duke, kuna message kutoka kwa bosi hapa, kaishuhudia. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga itakuwa bingwa hadi wachoke, kwa sababu sisi hatuna viongozi wenye umoja na mshikamano. Leo hii ukiangalia Simba ni msimu huu viongozi wamecharulana, kuitana wengine wana afya ya akili, sio wengine hivi. Umeelewa vizuri? Hii kitu sio nzuri. Ukimsikiliza labda kiongozi wangu huyu anaongea hivi, huyu anaongea vingine. Yanga anaongea lugha moja, ukimuuliza GSM anakwambia Yanga bingwa. Engineer ubingwa, ukija kwa Arafati ubingwa, ukija kwa wajumbe wa bodi ubingwa. Kwa wanaongea lugha moja, na ni kitu ambacho mimi haiwishi hata kwenye timu yangu kingekuwepo. Umoja.